Wa. Hii safi hii yenyewe lakini mwanangu hii.
So ushawahi kuona mimi mwanangu nakuzia wewe manyanga hiyo kazi hiyo. Hapo hiyo kazi mwanangu ipate kibongo bongo Dubai.
Eh.
Ndio unapata huo mzigo. Si unaona nature lali hapa mwanangu, sasa mimi nikutupe bichi kweli mwanangu. Si unaona mzigo huu hapa. Kwanza heavyweight, mzigo mzito.
Hebu tulia.
Si unaona kazi.
Ujue kuna watu wanasemaga kitu chenyewe ukikipiga na nywele kinakuwa chenyewe yani.
Kiguse sasa.
Eh.
Uone inabaki.
Ngojea utajua. Ah.
Wewe.
Kweli mwanangu alete.
Noma. Sasa mimi nimekwambia kunjani.
Eh.
Sasa hiyo hapo hiyo.
Kweli.
Ukienda kabisa ni kule kwenyewe unapouza unauza 700,000.
Eh.
Yaani au kibongo bongo, lakini ukienda kabisa ndo Dubai, kwa sababu Dubai ukumbuke kuna nauli. Wewe ukitupa nauli ile milioni 2, mara umefika Dubai pale uchukue hoteli.
Eh, basi.
Wewe unashangaa hamna kabisa milioni 2. Sio umenisoma?
Kweli.
Au milioni 7.
Sasa.
Sasa milioni 7 wewe mwanangu nikikwambia uzauza kabisa hapo nipe shilingi 15, kuna hasara gani?
Ah, 15.
Chizi kalogwa tena. Sinakwambia.
Kwa unanibwagia mwanangu.
Shilingi 15 fanya faster sasa.
Au sio?
Unajua macho ya watu nini kibao.
Sasa sikiliza. Mimi nitakutia 10. Nitakutia 10.
Yaani kutoka kwenye 15 mpaka 10.
Kibingwa mwanangu, 10 hapa mimi nakuachia fresh tu kibingwa.
Ah. Lete nikushikie kwanza. Wewe lete, toa hilo dusko, toa hiyo michenji by hiyo.
Kweli.
Yaani mwanangu nimekwambia shilingi 15 kibosi unaona
Hamna. Chukua hii hapa.
au sio?
Eh.
Sasa sikiliza mwanangu.
Ndio.
Sababu hizo hapo si hela.
Eh.
Kuna muda hela zinabidi uwe na roho mbaya kwa sababu mbele ya msela huwezi kutoa mihela kama hivyo tika tika. Wewe tulia, usiniambie vitu kama hivyo. 10 imefanya nini?
Si 10,000 hapo blaza.
Leta huo mzigo. Wewe nitakuchenjia, nitakutoa. Naomba hiyo hela.
Eh bana, mimi najulikana.
Oh, naomba hiyo hela. Naomba hiyo wewe usiniambie unajulikana. Mimi chizi ujue nitakuloga. Naomba hiyo hela. Na wewe usiniambie da.
Oh, blaza.
Lete. Wewe mimi sio blaza yako unanijua.
Eh?
Usiniite blaza, lete.
Ah.
Wewe ukishaambia lete, achia. Alafu unapoondoka hapo unaondoka kimya kimya.
Ni sita hata mwizi.
Yaani kimya kimya, alafu cheka.
Ni sita hata mwizi.
Alafu unacheka. Cheka.
Ah.
Taratibu. Ondoka unacheka taratibu. Usipige, ondoka unacheka.
Ah.
Cheka.
Ah.
Hapa hiyo.
Kisikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba.
Oya, anakuja huyo hapa. Shajaa. Huyo.
Ah, hey, bana. Bongo bana eh. Kuzi bongo kama mbele yani. Wifi paka vichochoroni. Ah, leo ni movie tu kudadeki. Ngoja niskani kwanza hapa. Oya! Ah, kudadeki. Oya! Da! Imenyea mkopo hii oya. Oya.
Wewe unafanya nini nyumbani kwangu na mwenyewe sipo?
Nafanya nini sister? Nafanya nini? Nimeibiwa simu yangu humu.
Alokuibia yeye simu nani?
Pale kuna tangazo la wifi, mimi kuskani. Sister, simu yangu imechukuliwa humu.
Kaka, macho yako haya, akili yako haifanyi kazi, hata macho yako hayaoni. Huoni kama pale kuna kufuli? Na funguo ndio hii nayo mimi. Isije kawa ndo mwizi mwenyewe.
Simu ya hizi wapi simu ya mkopo dada yangu? Yaani hapa nimeskani tu hivi. Angali.
Subiri, subiri, acha pupa.
Ah. Yaani hapa nishachanganyikiwa simu ya mkopo yani jana tu yani.
Haya, ingia humu. Ah, nionyeshe huyo mwizi yuko wapi.
Sasa nani kachukua simu yangu?
Unamuuliza nani?
Bosi, tangazo lile pale wifi free wifi mimi
Unamuuliza nani alokuwepo hapa? Mbona mnapenda vitu vya bure nyinyi? Ndio maana mmeibiwa. Hao ni matapeli washakupiga wewe. Watu mnapenda sana vya bure, eti tangazo la wifi. Wewe uliona wapi wifi kaja kaka kichochoroni?
Chochoroni wapi? Mimi nikajua kama mbele yani.
Ah, kama mbele sasa ndio washakufikisha hiyo mbele yenyewe. Naomba toka kwangu.
Ila ungejua simu nilivyoipata ile.
Hebu toka nyumbani kwangu.
Hapoa sister, haina noma. Yes, wauni. Fresh.
Mwangalie mwanaume mzima anapenda vitu vya bure. Sawa sawa alivyokufanya.
Ila mimi ule afiche tu.
Wewe toka, toka nyumbani kwangu.
Kwa umeweka ile tangazo mtego au sio?
Kisikia mjini shule waondo walimu,
Aloweka nilimuona au nilikuwepo?
Fresh. Ila simu ya mkopo haina noma.
tangu siku ile sina tena hamu.
Hilo ni funzo, ili siku nyingine ukiona wifi ya free, ili mradi usirudie tena.
Wamenizidi ujanja,
Sawa.
Walivyokufanya.
Sawa tu bana.
Mpenda bure tu vya deni.
Uko wapi mwanangu? Mimi nimeshafika mtaani kwenu hapa, sema mazingira siyaelewi. Ipo maeneo ya lelini huku. We dogo wewe, subiri. Wewe unachukuaje juisi yangu mdogo wangu?
Oa mjomba, hii juisi yako.
Ndio hii juisi yangu umepita nayo. Kumbe umezoea dhuluma wewe mtoto.
Mjomba, hii sio juisi yako bwana, umekosea. Juisi yako si ile. Ah, niachie.
Sema imekuwaje?
Imekuwaje utajua mwenyewe.
Sasa. Si. Wewe mtoto wewe.
Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge.
Naitwa Mzee Zuga. Vijana wengi na mabinti hupenda kuniita Anko Zuga, Anko Zuga. Nimepewa namba yako na rafiki yangu mmoja mfanyabiashara, mtu wa karibu sana, anaitwa Bwana Sego, nadhani unamkumbuka. Wakati nilipomweleza nia yangu Bwana Sego ya kutaka kufungua kampuni, akasema yeye mafanikio yake asilimia kubwa umeshiriki kufanya afanikiwe na afike pale alipofika. Kwa hiyo akaniomba kama sintojali nikutafute ili uweze kunisaidia kwenye hili zoezi langu nalolitegemea. Nategemea kufungua kampuni ya cargo au ya usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo kwa sababu ulimsaidia Bwana Sego, naomba unisaidie kama hutojali Bwana Kidagaa. Sijui mlipokeaje?
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Sasa unasema unataka kufungua kampuni.
Ndio.
Sasa nataka kujua umejipanga panga vipi? Maana kufungua kampuni sio kitu cha mchezo. Hiyo ni hatua kubwa mno. Kwa hiyo hebu niambie kwanza, umejipangaje kuhusu swala la kampuni?
Mungu wangu. Ha! Kikosi chote kimekamilika. Baba, nakuomba siku ya leo hao watu wasinifanyie kitu chochote kibaya, wasiniibie chochote. Mwenyezi Mungu nakuomba. Jamani, nipo chini ya miguu yenu. Nakuombeni leo mniache jamani.
Bwana Kidagaa, mimi niwe mwazi. Kwa sasa hivi mimi sina pesa hiyo kabisa. Ila nilikuwa nataka kwanza nifanye maandalizi, nipate mawazo yako ili ninapoanza tuanze moja kwa moja kutokana na ule mpango wangu ambao tumeupanga. Ndio maana nikakutafuta Bwana Kidagaa.
Hivi wewe una akili timamu kweli wewe mzee? Wewe umesema unataka kufungua kampuni. Mimi nikajua una hela na ushajipanga kuhusu swala la kufungua kampuni. Kumbe hakuna kitu. Alafu ananiambia eti hela huna. Yeah? Kunisumbua kote huko mimi nachoma mafuta na kuja hapa kusema na kuja kusikiliza upuuzi wako. Mzee unanichukuliaje kwanza? Unaniona mimi hii ni mjinga mjinga, eh? Au limbukeni? Hebu niambie unichukuliaje wewe mzee? Naongea na wewe, unanichukuliaje?
Kidagaa, sikutegemea kupata majibu kama hayo kwa mtu nilioaminishwa kwamba anaweza kanisaidia. Mimi sio mpuuzi, nitoke nilikotoka huko nikutafute. Sio mpuuzi kiasi hicho. Mimi ni mfanya biashara, nimekuja na dini ambayo nategemea nikiliuza sio la thamani ya milioni, in terms of the billions. Kwa jinsi rafiki yangu alivyoniaminisha kwako, nikaona hata kabla sijafanya biashara nikutafute kwa pamoja, nifanye biashara tukiwa pamoja na wewe. Kitakachoingia tuanze moja kwa moja kwenye utaratibu mzima wa kufungua kampuni, kwa sababu hela itakuwa ipo kwenye akaunti. Tatizo liko wapi Kidagaa?
Mbona unakuwa na huka ya maneno? Mimi sikutegemea kama unaweza kunipokea kiasi hicho kwa maneno makali kama hivyo Kidagaa.
Nakuombeni, mmenifanyia sana matukio, nakuombeni leo, siku ya leo, yani mniache, mniache niondoke kwa amani. Sawa, naomba mniache jamani. Naombeni jamani, nipo chini ya miguu yenu. Sawa, nipo chini ya miguu yenu, naombeni bwana, leo niacheni tu nitoke tu kwa usalama. Maana nikikumbuka vitu vyote mmeniibia, lakini leo naomba nitoke hapa kwa usalama, kwa usalama kabisa.
Akrash, tuachane naye tu.
Amkia.
Shikamoo.
Marahaba.
Ngoja kwa niangalie vitu vyangu. Hela ipo, wallet ninalo. Simu ninayo. Simu kubwa ipo. Leo kweli wameamua. Hivi ndivyo takiwa. Cheni ipo. Saa yangu ipo. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kila nikiwaona hawawezi hawa watoto, mi kazi yangu kuamkia tu, waniache niondoke. Hivyo ndo safi.
Najua tukianza hatua ya kuuza, tunakushamaliza, tunafunga kampuni, hatua kwa hatua nitakuwa pamoja na wewe Kidagaa. Na uhakika tukimaliza biashara hiyo utamwachia mama gari hii, hutatembea gari hii Kidagaa. Una wasiwasi gani? Hii atembea sokoni mama. Unaniamini?
Hiyo ndio ilikuwa umeliacha. Na ungeanza nao toka mwanzo, haya yote yasingetokea. Sasa hilo dini liko wapi?
Nini mzigo nimeuacha guest nilikofikia, kwenye roji niliofikia.
Wewe mzee uko serious kweli?
Kwa nini
Yaani una kitu cha thamani alafu unafika loji.
Kidagaa? Mimi sikuanza leo biashara hizo. Naelewa mjini watu walivyo. Sijafikia kwenye zile hoteli kubwa ninazofikia kila siku. Nimejichanganya, nimekuja uswazi kabisa, uswazi kabisa. Kiasi kwamba mtu anajua kwamba huyu analala leo, kesho anaondoka na kuuza, hapanifikiria kwa sababu kwanza hawanijui. Kwa hiyo niko uswazi kabisa. Kwa hiyo hilo usio na wasiwasi. Mahali nilipofikia ni salama zaidi kuliko nikifika kwenye hoteli kubwa. Kidagaa, nakuhakikishia.
Hapo vizuri, hapo kidogo umejiongeza. Maana unajua sasa hivi bwana hali ilivyo yani haiko vizuri. Sasa hebu leo niache. Kati ya kesho au kesho kutwa. Subiria simu yangu.
Lakini uwe serious.
Kwenye masuala ya biashara sinaga mzaha. Ila ukinizingua na mimi nakuzingua. Uuni wowote siuhitaji kwenye biashara. Napenda mtu awe amenyooka.
Sasa kabla hujaondoka nikuombe kitu kimoja. Lakini usinifikirie vibaya.
Ongea tu sija.
Wala usinitoe maana.
Aya.
Manake kumwagiza mkubwa mwenzie vitu kama hivi inabidi uwe na ujasiri wa kulitamka neno kama hilo. Najua nina uchovu. Sasa nataka kunitafutie kibinti, sio ile nishangaze, ukanitafutie kibinti kizuri kinitoe uchovu, afu na siku ya sita leo toka nimeondoka nyumbani sijapasha, angalau nikasitue kiuno kidogo.
Kuhusu binti, ondoa shaka.
Ndio utanikatalia. Nashukuru sana kwa hilo.
Binti umempata. Wewe sasa hivi unaelekea wapi?
Mimi sasa hivi naelekea loji. Twende kaniache loji, alafu wewe utaendelea safari zako.
Aloji.
Eh.
Okay, sawa, ina tatizo.
Okay.
Tupe kidogo, tupe kidogo. Poa, like sela soko kweli mwanangu. Hadi salau. Mtoto juzi kaniletea noma kinoma noma, mimi lazima nimtimbie geto nimuonyeshe kabisa kwamba nafahamu. Alaba vipi?
Poa.
Waje umekuja maskani hapa afu kibichi boy, yani nakuona msela, yani sikuelewi vipi?
Laza, naomba hela ya kula.
Ah, unaomba hela ya kula mjomba?
Eh.
Kwani mjomba unaishi wapi?
Siishi na mtu.
Ah, emkaa hapa kwanza. Yaani wewe uishi na mtu kwa sababu gani? Yani wewe uishi na mtu yani kwamba wewe umetoroka nyumbani au inakuwaje yani?
Sina wazazi.
Hauna wazazi?
Eh.
Wazazi wote wamefariki au?
Eh.
Kwa hamna hata mtu mmoja kwenye familia anayekusimamia?
Eh.
Ah, sometime ya maisha unajua mjomba, kama picha la Kihindi. Yaani kuna maisha ukifikiria ankoli, yani unaona kabisa yani ya maisha kabisa ili ni picha la Kihindi. Mimi mjomba sikufichi, mimi nilikuwa naishi na wazazi, baba, mama, mjomba. Lakini dakika za mwisho wote wakanikimbia mjomba. Alafu nimejikuta kwenye hayo maisha mjomba wangu sikufichi naishi. Ankoli. Mjomba. Oh. Watu siku hizi wanakuwa mazimu ya. Hata kama wametumwa au nini.
Ukisikia mjini shule waondo walimu,
Sisi nilikuwa nayo mimi hapa babu. Hii?
tangu siku ile sina tena hamu.
Mimi mali si nilikuwa nayo hapa.
Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno,
Oh. Hii?
wamenipiga mkwanja, wameniziba,
Mjomba kaniletea chezo. Kwa dogo janja kanipiga.
wakanipunguza mwenge, nikaingia mkenge,
Wewe dogo. Wewe dogo janja kanipiga.
wakanitoa mashaka, kumbe naingia chaka, wakacheza na akili yangu, wakaibana simu yangu, wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu, wamekwapua akiba yangu, wamesepa na dau langu, wakaracha na maumivu.
Wewe. Wewe dogo.
Mwenzenu yuko wapi? Mbona simuoni na kuoneni nyinyi tu hapa?
Mimi tangia asubuhi nilivyoachana naye amesema kuna mchongo anaenda kufuatilia mpaka sasa sijamuona.
Wewe mtoto hujamuona?
Mimi toka jana usiku tulivyoenda kulala, ameamka asubuhi mapema, sijaonana naye.
Nyinyi mna akili kweli? Nawauliza, mna akili? Hivi wewe kwanza ndo nikulaumu zaidi. Wewe una akili wewe kweli ya lolo wewe? Eti umeachana naye kuna mchongo kaenda kuupiga. Yule bado mtoto mdogo. Unamwachaje apige madili peke yake? Yaani unamwachaje mtoto apige madili peke yake? Akikamatwa. Nyinyi wenyewe mashuhuda, juzi tu limetoka kutokea tukio, mtoto kakamatwa kapigwa. Mnamwachaje yani apige madili peke yake? Yaani mnamwachaje? Hamjui kama yule ni mtoto mdogo? Imetokea sitofahamu, kakamatwa tena tukio lingine kapigwa, yani inakuwaje? Yaani mnamwachaje Crash anapiga madili peke yake? Hebu nielezeni nyinyi wakubwa wazima nyinyi. Mnamwachaje mtoto? Mwanangu, Pata wapi?
Hiyo nimemuibia yule alokuibia.
Hey, kwa kweli yaani nimeamini Aklashi akiwa peke yake akipiga madili peke yake, oya, madili yake yanatiki, yaani madili yake yananyoka hivi kuliko akipiga madili na nyinyi. Mbaya kwenye wani viwani kudadadeki. Mwanangu, jembe langu umeua na kuaminia. Yaani bora huo unapiga madili peke yako, usiende na wakima wanakuharibia. Ndio maana madili yako wewe yanafeli. Yaani mwanangu, wewe una kipaji kabisa cha kuzaliwa. Yaani da ndo sina hela hiyo. Yaani una potential mwanangu. Yaani sina tu hela ndo hivyo mamako. Ningekuendeleza yani wewe. Yaani ningekutengeneza, yani ningekuwa na hela ningekutengeneza mwanangu, ungekuwa mwizi huyo. Umaskini tu mwanangu. Yaani wewe ni kipaji. Nyinyi wengine wote tu wasindikizaji, lakini huyu kipaji hiki cha kuzaliwa kabisa. Da. Hii talanta kabisa. Nyi wengine juhudi tu, lakini huyu
Mama, sasa hivi umetoka kusema Aklashi tusimwache peke yake kwenye madili makubwa makubwa. Leo natugeuzia si kibao.
Wewe mkelele. Maneno yangu mimi sio Biblia wala msaafu kusema yanabaki pale pale. Maneno yangu yanageuka muda wote kutokana na muda ulivyo. Wewe mwenyewe umeona tukio hili. Afu niendeleze maneno yale yale, mimi chizi au mimi mjinga? We vipi wewe? Maneno yangu muda wote yanageuka mimi. Yaani maneno yangu yani kama bendera. Yaani wewe inabidi ufuate upepo. Jinsi maneno yangu yanavyoenda naenda hivyo hivyo.
Unaniuza.
Mtu kapiga mshindo wa maana kalejesha cheni kwa inaniwazisha. Oya, siku ile sijala kwa ajili ya hii dhahabu hii. Afu unakuja kuongea nini? Unaongea utopolo gani? Jembe kaua, yani kanyoosha mle mle, kaletea kitu chenyewe hiki. Wewe unafikiri na shilingi ngapi hapa? We nini wewe?
Yeah, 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 yeah. Kisikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge, wakanitoa mashaka, kumbe naingia chaka, wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu, wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu, wamekwapua akiba yangu, wamesepa na dau langu.